Niliogopa kusumbua kwa sababu safari yangu nimeanza asubuhi sana. Asante kwa hifadhi nzuri, amani ya Mungu iwe nawe.
Ina maana wewe ukaondoka bila hata kuniaga?
Wewe ni nani na umekuja kufanya nini kwenye himaya yangu? Mkagueni huyo.
Mimi ni mtumishi wa Mungu mteule niliyekuja kuwaokoa watu wa Sinza, kuyatangaza maneno makuu ya Mungu na kuihubiri Injili katika mji wa Sinza.
Unakuja kutangaza neno la Mungu kwenye mji wangu? Huu mji wa Sinza haunaga neno la Mungu, wala sitaki kuhubiriwa neno la Mungu hapa. Hapa ni kunywa damu tu hapa. Kamateni huyu, mpelekeni Gamboshi.
Sijui hali ya mume wangu huko aliko. Mbona napata wasiwasi juu yake? Ee Mwenyezi Mungu, naomba mnusuru mume wangu na mabaya yote ya kila aina.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Oh, ah, Sinza, Sinza, oh Sinza, nani atuokoe? Ukatili Sinza, ah, uchawi Sinza, ah, migogoro Sinza, nani atuokoe? Uasherati, mauaji, mateso. Uhuru uko wapi Sinza? Amani iko wapi Sinza? Upendo uko wapi Sinza? Furaha kuna. Oh, ah, mm, mm, mm. Oh, ah, Sinza, Sinza, oh Sinza, nani atuokoe? Ukatili Sinza, ah, uchawi Sinza, ah, migogoro Sinza, nani atuokoe? Uasherati, mauaji, mateso. Uhuru uko wapi Sinza? Amani iko wapi Sinza? Upendo uko wapi Sinza? Furaha kuna. Oh, ah, mm, mm, mm.
Sasa hizi mama mchungaji,
Salama, habari za huko?
kwa kweli sio nzuri.
Kuna shida?
Ya, kuna shida. Nalikuwa katika maombi nikimwombea Pastor Obelo. Mungu akanionyesha na pia akanifunulia. Pastor Obelo anapitia katika mateso makubwa. Hivyo yatupasa tumwombee ili Mungu amtie nguvu aweze kushinda ile vita.
Itakuwa maana mi mwenyewe kuna ishara nazipata sio nzuri sana.
Mama mchungaji, sasa tuingie katika maombi ya siku 30 ya kufunga na kuomba ili tumweke mikononi mwa Mungu.
Sawa mchungaji, kwa maana kwake yeye Mungu ndo kuna majibu. Kwa hiyo inabidi tumkabidhi mikononi mwa Bwana.
Ya, ni kweli. Basi mimi naomba nikuache niende kanisani kwa muda huu.
Sawa mchungaji.
Naomba Mungu akutangulie huko uendako.
Asante.
Mungu akulinde pia.
Asante, ubaki salama.
Amina.
Baki salama.
Amina.
Alright.
Wewe tena kwa mara nyingine tunakutana.
Ni nani aliyekutuma umwadhibu kijana wangu bila ridhaa yangu?
Mimi sijamwadhibu. Nilikuwa nahitaji kumuonyesha kwamba jogoo dume huwa hatagi mayai, na endapo atarudia nitamkamata na kuchuna ngozi yake na kumla supu mimi na wanangu.
Kalama! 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 Ah!
Ah, Teddy mrembo wa dunia, hupaswi kuwa na ghadhabu kiasi hicho. Kumbuka hivi itahitaji hasira kushinda. Halafu baada ya hapa nahitaji majibu kuhusu ombi langu. Sawa?
Samehe basi.
Kazi yangu umefanikisha?
Hapana. Nisamehe. Nisamehe.
Sawa, nimekusamehe. Ondoka.
Asante.
Ehe, likube linyangasa. Likube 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 linyangasa. Nishinijua nishinijua nishinijua. Likube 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 linyangasa. Oh. Yeah. Yeah. Nishinijua nishinijua nishinijua. Wakubwa, mliniahidi uwezo mkubwa sana katika himaya hii. Inakuwaje leo anatokea mtu kwenye himaya yangu anakuwa na nguvu kushinda uwezo wangu, na wakati nimetoa kafara nyingi sana na nikanywa damu nyingi sana za watu, nikawa na uwezo mkubwa? Inakuwaje atokee kijana azuie shughuli zangu za kunywa damu? Wakubwa, naombeni mnisaidie nguvu ya kushindana na huyu kijana anayejiita mtumishi wa Mungu.
Mzee Makoe, tumesikia maombi yako. Ili upate uwezo wa kushindana na huyu pasta, unatakiwa uongeze nguvu kwa kunywa damu ya mimba changa zipatazo 12. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umeongeza uwezo mkubwa sana wa kupigana hii vita.